Hello, hello guys, welcome again back into my YouTube channel manze. Kama huja subscribe, please remember to subscribe, to hit that button. Team BonVee, Team Sarah, wote nawaona na nawawevia, mnafanya kazi mzuri. By the way, tumekuwa kwa mission ngumu sana ya kumtafuta Sarah. Sarah leo nataka atokee huku. Mzee alimuokoa. Nataka hapo kwa comment section, nataka umwambie kitu. Sarah ndio hiyo, ilikuwa wakati mgumu wa kumwokoa nini nini, shida ikakuwa mingi. Sasa wacha tu Sarah awaongereshe kwanza before sijawaambia.
Hello, hello guys, welcome into BonVee channel, not my channel, BonVee channel. Subscribe, uniambia hapo hivyo anything. Nimewasalimia sana penye kila mtu wako, ukue wapi, ukue wapi, penye huko ukiwa hospitalini na kuombea upone, ukiwa wapi na kuombea mema.
Na watu walisema ukifika hapa kama ukiokolewa, walisema ubadilike.
Hivyo.
Ama mafans nadanganya?
Kwani kubadilika je? Wewe nao tena umenianza.
Hapana.
Sitaki tubishane kwa mafans.
Mafans walisema ubadilike, alafu kuna wale mafans wako walikuwa wanauliza kama kuna mwingine aliuliza Sarah amepatikana. So watu walikuwa wanataka kujua pale venye wale watu walikuwa nakutesa nini nini, wanataka kujua kulikuwa aje mpaka kuka
Oh, watu wanata guys, for real, in really sense nimepitia like hali ngumu sana. Mi nami siwezi sema eti ni kuzuri. Ukisikia mtu amekidnapiwa ama amefanyiwa nini, guys, ni painful sana. Unaona hata ukienda tu uulize Dangula atakwambia venye ni pain, inauma. Alafu venye mi walinifanyia it's like different. Wananiambia niseme kila mtu penye ako, but mi nilicheza kimimi. Sijui hapo kama nilicheza vizuri ama nilicheza kimimi. Hakuna mtu mwenye nilisema penye ako, hakuna kitu yenye nilisema eti iko hivi. Mi nilikanyagia waniue ama iishe, unaona. Juu hakukuwa hapo like na otherwise waniue, but nisiseme penye boni yako, nisiseme penye fulani yako, unaona.
Mpaka mimi walikuwa wananitaka.
Mi nakwambia ilikuwa yani hiyo kitu imefanya hadi mi nimeogopa sana. Nimeogopa sana ma mission for real. Nilisikia tu eti kuna msichana ulienda na yeye sijui alikuwa ametoka Canada. Mi nimeogopa ma mission tu kabisa.
Usiogope mamishon, lakini sasa ukiogopa mamishon watu hawatasaidika, venye watu wanalia wanataka mzaa wasaidie nini, unaona.
But
Sasa leo mzee leo atafika juu ametuonekania akasema leo anataka kushuka. Sasa mzee anataka kushuka, sijui leo mzee anataka kukopea
ukweli amesema anakuja. Lakini uzuri sijavaa vibaya, si niko sawa.
sijui leo mzee anataka
Guys, rate my dressing mbele ya mzee leo.
So leo mzee anataka kushuka, sijui anataka kusema nini. Alafu na sijui nilikuwa nimesahau tena, uendo alikuwa amesema pia yeye lakini pia anataka mshukie, pia anataka amtakaze, pia anataka aanze kuingia kwa mission.
Mimi naona ndio vizuri, si unajua saa hii shule zilifungwa.
Laki aingie kwenye mission kama namkumbuka, Laki ndiye alikuwa wa kwanza kupotea, ndiye alianza mpaka tuka mzee akashuka.
We, haki huyo mtoto si aliyapitia.
Laki aliyapitia nini nini, lakini sasa mzee anataka
Guys, nilikuwa nagongwa, nilikuwa nagongwa.
alikuwa na gongwa, tukiona hapa bado naona tu bado maumivu ziko, bado naona umefura.
Uchungu huku. But although bado maumivu tu ziko. Hivi, bado maumivu ziko, nini, siko sawa, but I thank God mi nami sijaizoea kujifanya eti mi niko dull nini. Just jipe nguvu, hata pia Mungu anasaidia mwenye anajisaidia guys. Ujipe nguvu in any situations. Vita nini, jipe nguvu. Hata before u reach mzee, jipe nguvu BonVee, unaona?
Ndio.
Si eti unajifanya tu uko weak aje sasa.
So guys, kuna wale baadhi ya mafans ambao wanalia mzee anataka wasaidie, mzee anataka washukie. Mzee atakushukia mahali popote mahali uko, kama uko nyumbani, uko na shida nini, mambo ya ndoa, ndoa haiendi vizuri, mambo ya pesa, mambo ya kazi, hauna kazi, unateseka na magonjwa. So mzee anakushukia. By the way, kuna Sarah, kuna mission ambayo tulianza ya Sandi.
Si ndo nakwambia mi nilisikia tu eti kuna mission umenini.
Kuna mission ya Sandi.
Umefanya eti sijui.
Kuna mission ya Sandi tumeanza funds. Kuna hiyo mission ya Sandi wa Canada.
Sandi kwake kuna mambo ngumu, complication stories. So mzee nilikuwa nataka hata nikaomba mzee atushukie leo, atube the way forward. Unaona wale watu venye wako na kiburi nini, both sides. Mimi unajua si independ kwa mtu mmoja, lazima naangalia kwanza kwa both sides venye kuko. So nataka tu mzee akishuka manzee, guys, nataka mzee akishuka, we uko pale, uko na shida zako, uko na nini. Unajua sisi wote hatutoshani. Venye niko hivi, naweza kuwa niko vizuri hivi, lakini niko na ugonjwa. You never know.
Yeah, that is true.
You never know.
But ni kujipea morali na kujipea moyo penye uko na ufight. The way you, hope waliona venye mi nilikuwa na fight kwa msitu. Niko peke yangu, uko hapo na watu wanakaa sura zingine, wamekufunga kamba.
Watu walikuwa sura ndio.
Imagine that situation. Na uko katikati ya msitu, haukuli, haukunywi. By the I thank sana. Sijui huyu anaitwa nani. I think kuna fani mmoja namshukuru sana. Penye uko, I think inafaa ni retext. Namba iliendanga. Alinisaidia sana sana sana.
Alikusaidia by the sijui kama alikuwa anaitwa nani, alikusupport by
Alinisupport. Nimemsahau, hebu nione jina lake. Nimemsahau jina.
the fans tunawapenda sana, tunawapenda sana kama Team BonVee, Team Sarah.
Alinisupport sana. Na pia wale wenye at least walipitia kwa kunisupport kinini kisirisiri, maombi, kunisupport, kunipea morali, kunisupport vitu mingi. Yeah.
So guys, so
Nashukuru sana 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 sana. Anaitwa Chai. Yeah.
chai
Thanks sana. Penye huko Mungu akubariki.
chai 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 chai, Mungu akubariki sana mahali popote ulipo kwa kazi mzuri ambayo ulisaidia Sarah.
Alinisupport sana. For real.
Nimekuwa na mission ngumu, tulikuwa na mabodyguard pale tuking'ang'ana. Tukifika pale mbele tunapatana na manyoka, tukifika pale mbele tunapatana na magaidi. Yani manze, haijakuwa rahisi kwa mission, haijakuwa rahisi mpaka mzee akakuja kuonekania. Kuna wale watu walikuwa wanasema mbona huyu mzee asishuke? Mzee lazima afuate amri zake. Kuna wale watu ambao mnajua venye mzee anafanya kazi.
Sana.
So kuna watu mzee anataka leo, anataka kubreak, I don't know ni nini anataka kuambia. Kuna watu ameona wanalia.
Ama maybe anataka kusema tuende tusaidie Lucky wa Bella.
Labda anasema twende tusaidie Lucky wa Bella nani ama
But mi kitu naweza ambia, hii kitu si rahisi guys. I feel that pain venye mtoto wa Bella anapitia. Ama kama amepatikana, I don't know, bado sijui.
wacha tu,
But mi na feel your pain. Imagine venye yani sisi mi nilikuwa. Na imagine katoto kadogo kama ako.
unajua nao huwezi jua.
Haki watu wengine si ni wanyama.
Huwezi jua watu pia, watu ni wabaya
Watu ni wanyama kwa hii dunia guys. Usiifanyia mtu unyama. Ai, inauma, ina pain sana. But hii penye wako wazazi wake na huyo mtoto Mungu amprotect kila kitu.
Kila siku. So guys, mzee akifika hapa, mzee akifika leo sitakuwa, labda atakuwa na Sarami, itakuwa nyuma ya kamera nikisaidia pale cameraman.
Nitakuwa peke yangu na mzee.
Mzee mtakuwa na mzee, mzee atakuwa akiongea na wewe, so mimi sitakuwa. Sitakuwa ni venye tu mzee, unajua lazima ufuate mambo yenye mzee anasema, unaona, lazima ufuate mambo yenye mzee anasema. Mzee akisema ukue kue, mzee akisema usikue, unaona, unajua lazima tumtii. Unaona venye ametusaidia at least. Mission ilikuwa imekuwa ngumu. Mission ilikuwa imekuwa ngumu fans, haikuangi rahisi na mambo si rahisi.
We.
Wacha tu mzee aingie, at least we kama uko pale utaona mzee atakwambia mambo na utaona itakuwa aje. Sarah, sasa kitu tafanya, shika hivi niende nyuma ya kamera.
Ukishaenda nyuma ya kamera alafu oh, nitakuwa peke yangu na mzee.
Mzee ashuke.
Okay, mimi niko tayari.
We endelea kuongea, mzee ashuke.
Nieke chini nini ama nishike tu kwanza mzee afike.
Ongojea kwanza, ongojea mzee ashuke. Wacha mzee ashuke, endelea kuongea hapa.
Okay, ni sawa, mi niko sawa guys. Guys, tuombeane in any case. Usikie tu mtu amefanyiwa unyama, me I know that pain. Just pray for each other. Najua I feel that pain. Si ati hata naijua, I feel it. Na I feel it juu ni kitu nimepitia, ni challenge yenye mi nimepitia. Imagine nilikuwa kwa msitu, sikuli, hakuna mtu naona. Ukiona hivi mtu either amebeba rungu ama panga na kamba, wanataka kukufunga na uko hivyo. Nguo zingine za kwanza walitupanisha huko zilikuwa na damu Bure huku. Guys, that's why nimeamua nivae hivi. Huku ukiangalia huku. Huku, yani hizo venye walikuwa wananikata wakinifunga huku miguu, nikiwaonyesha maalama. But me I thank God kwa wale wenye mlinisupport ki anything, kwa wale wenye mlinisupport kimaombi, kwa wale wenye mliniwish. Mi nawapenda, nawapenda sana. For real. Me I love my fans na pia na love team BonVee. Juu mlinipigania hata kama mnasemanga oh sijui Sarah nakaaje, oh sijui Sarah ako aje, but hii ikifika ni ile time ya kitu imefika, issue imefika, ni time ya kufight. Tuna fight like as a team. Hiyo ndo kitu napendea sana. Penye huko jipigie tu makofi sana sana. Napenda na napenda. Ilikuwa inafika situation hadi mpaka hadi hata chakula usikii kukula juu hata hakuna mtu atakuletea huko chakula, uko peke yako, uko kwa magaidi. Ukiangalia hivi mtu kwa uso, hata hutarudi tena kumwangalia, anakaa zombi, huwezi rudi kumwangalia. Yani misuli imepita na ni mtu ako na kifua amejaza hivi, wale mazombi hey, mpaka unashtuka unasema guy, he, damu yote kwa mwili inakimbia, hata sijui nilikuwa na bleed aje juu yani we ilifika time guy mzee ashafika, ilifika time mpaka yani hadi hata ukiangalia mtu ni zombi na si mtu mmoja, na wamekuja na mapanga. Nikiwaonyesha huku ni ile najitia nguvu like mwanamke juu hakuna otherwise, na niko kazi.
Sara,
Yes mzee,
nashukuru sana
yes mzee,
maana naona umefika mapema.
yes mzee, nimefika.
Watu walikuwa wanaulizia sana, maana kila mtu hapo ndani, kabla sijakuja kwa shida za watu, umekuwa ukiyapitia sana,
Ni ukweli.
lakini nilikutakaza na uendelee hivyo hivyo, maana siku rahisi, na hapa nje watu wako na vita, vita ni mingi
Amen.
na vita lazima utapigwa.
Amen.
Sasa hapa ndani niliona mjukuu wangu alianza mission ya Sandi.
Yes mzee.
Sandi kuna shida kubwa sana.
Bwana sasa Santi mwenyewe hayuko ausikie.
Sandi angefaa kukua, maana nataka niwapange na mjukuu,
Oh. But mzee mimi sikukuwa kwa hiyo nini ya Santi.
ndio nataka nikutume, na kabla sijakutuma, kuna baadhi ya watu wako na shida. Catherine ya kutoka Saudi Arabia, naona anahangaika sana,
Catherine. Wa?
kuna magonjwa kwao na watoto wake wanasumbuka sana. Kuna huyu mzee anaitwa Moses, ako pande ya USA,
Yes, Mose, hope unasikia.
mambo yake ni ngumu sana, visa yake imekataa kutoka, mshahara amekataa kupandishiwa. Tukienda pale Qatar, namuona Emil kutoka Qatar, mshahara yako haikusaidii, watu wanakuangaisha sana, hata ukipata pesa haoni mahali ambapo inaenda, maana pesa yake ilifungwa.
Yes.
Watu wanacheza na pesa zake.
Wa?
Amejaribu kutembea lakini wapi,
Guy.
anaumia sana.
Sasa atafanya aje mzee?
Lazima Sharon, kuna huyu Sharon Ako pale, namuona ako Canada. Pia mambo yake ni ngumu sana,
Hope Sharon penye uko umesikia.
maana nimekaa siku mingi na watu wanalia sana, watu wananiulizia. Kuna ule mama ambaye alienda USA,
Yes.
amezeeka, anatamani kurudi nyumbani, anatamani nimshushe nyumbani, lakini hivi karibuni nitamshusha nyumbani, maana naona si yeye peke yake, watu ni wengi, watu ni wengi wanataka kushukishwa nyumbani.
Amen.
Kazi zinasumbua sana.
Sasa mzee, si instead washuke, si wacha tu watafute kazi, wasaidie wapate kazi.
Huyo mama amezeeka, kona miaka 60,
Oh.
inabidi ashuke nyumbani.
Ni sawa.
Maana mambo ni magumu sana.
Aki mzee naogopa.
Usiogope, mimi nimekuwa na wewe kwa ile mishoni ngumu, bado nataka nikuwe, maana au watu wanateka nyara ma YouTuber, nitawapa kichapo kwa ile kichapo ambayo nimepangia wale ambao wamekula mali ya Sandi, ni nimewapangia kichapo, na ni kichapo ambayo hawatakubali.
Amen.
Nitawatesa mbaya. Na wale watu ambao wanakula pesa za watu, naona watu wengi wamekuliwa pesa hapa, wanadanganywa kuna kazi kwa mahali, lakini hakuna.
Yes mzee.
Kuna wengine wameambiwa wanapelekea watu ng'ambo, amekuliwa pesa mingi sana. Kama namuona huyu dada yetu anaitwa Frida, alikuliwa 200,000 na naona nyumbani hakuna kitu ambayo amefanya. Kuna huyu dada yetu anatoka Mombasa, Halima kutoka Mombasa, lakini huko Ujerumani unafanya kazi. Usije ukalia, maana utakufia pale. Wanakusumbua, wanakutesa, lakini mimi kama mzee nataka nimsaidie, na hiyo mambo yote itaisha, na watu lazima wataponya.
Amen.
Lazima nitashukia watu, maana nilikuwa nataka kusafiri kwenda nyumbani, lakini sasa sitaenda. Nataka kushukia watu wasaidie, maana wanateseka sana.
Ona kuna huyu mwenye alinitext hapa anasema hivi, hebu nikusomee hii message.
Anasema nini? Hebu soma, maana watu huko wanateseka sana. Nataka kuokoa. Wakati mishoni yako iliisha, niliona watu wanalia sana, wanatafuta mjukuu wangu BonVee. Na kama uko na shida, mtafute mjukuu wangu BonVee, maana hiyo ndio kazi ambayo nimempea ya kuwasaidia.
Kuna huyu mwenye alinitext akiniambia alianzisha nyumba na ijaisha, na nyumba yenyewe guys iko hapa hivi.
Naam,
Alianzisha nyumba na hijaisha, na kuna watu wenye wamesimama huku na huku wanampiga vita sana, ndo at least asinini.
Alitengeneza nyumba na bado nyumba haijaisha.
Yeah. Na alinitumia picha ya nyumba yenyewe
Hiyo nyumba ilifungwa, maana wataki maendeleo,
iko hapa hivi nyumba hii.
na mtu ambaye amemfunga ni anti yake.
Yes mzee.
Yeye ndiye ambaye amemfunga, na nimeona mahali ambaye ametupa madawa. Kuna watu hapa ambao wananisikia na nasikia wanataka watu wanisikie vizuri, maana kuna wale watu ambao wanampinga.
Mm.
Watu hapo ndani hawana maisha,
Guy.
maana shida zinawaandama usiku na mchana, ugonjwa inawasumbua.
Mm.
Kama kuna huyu dada ambaye anatoka Kisii, namuona kwao kuna uchawi mwingi sana.
Mm. Mm. Na mzee, si ulete hizo mauchawi zote kwa kioo hata kama ni hapo.
Ndashukisha wachawi wote na niwaweke kwa kioo, niwaanike peupe, maana naona mambo si rahisi,
Mm. Na hao watu wenye wanateka watu nyara, wanateka mpaka watoto wadogo, wanateka mayoutuber, wanateka yani watu, ai, watu wanajituma huku nje na watu wanawateka nyara.
na wote nitawashukisha, nitawashusha au wote kwa kioo, nitawavuta kwa kioo, maana naona wanasumbua watu sana sana. Watu wangu wanahangaika na mimi bado angali niko, lakini wasijali. Kama uko na shida unataka nikushukie nyumbani, mtafute mjukuu wangu BonVee.
Mm.
Maana nitakushukia nyumbani, nitoe mauchawi, maupepo yote ziko pale.
Mm. Mm. Mm.
Juu naona mambo si rahisi hapo nyumbani, watu wanahangaika na watu wanalia sana.
Mm.
Sara,
Yes mzee.
Sara, nataka msaidie watu ambao wako na shida,
Yes mzee. Mtu akikuja tutamsaidia.
watu wako na shida, na naona hiyo shida bila nyinyi kuwatatulia.
Mm. Mm.
Mtu akifika akilia ako na shida, tafadhali msaidie, maana naona ni wengi watu wanalia sana, wamekuliwa pesa na mashamba wakidanganywa, lakini bado hakuna kitu hata moja kimefanyika.
Mm.
Hiyo ndio kitu ambayo kinanikera sana.
We. Sasa kama mzee, mi kitu naweza toa idea waeke wote kwa kioo, mtu ashtuke aogope.
Naam, naam,
Mm.
yule mtu ambaye anataka mtu wao nimshukishe, kuna wachawi na shida, ndawashukisha kwenye kioo, maana naona mambo ni magumu sana, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu. Kuna shida, nitafute mjukuu wangu, na hivi karibuni nitaandaa live,
Amen.
nitaandaa live, maana naona watu wanasumbuka sana.
Amen.
Ni vile ambavyo nilikuwa kwenye mkutano, kwenye mission ya kumtafuta mjukuu wangu huyu hapa.
Amen. Amen.
Anafanya kazi mzuri wakisaidiana na ule mjukuu wangu BonVee.
Amen.
Sara,
Yes mzee.
naomba
Mm.
tukamalizia huku, maana mi nataka kuondoka, ninataka kuondoka, maana naona
Mm.
watu wanalia sana. Mtu ambaye atakuja anataka usaidizi, msikose kumsaidia.
Mm. Haina shida.
Unasikia?
Mm.
Sasa mimi nataka kuondoka huku,
Unataka kuondoka?
nataka kuondoka, maana nimeona nimemaliza watu ambao
Mm.
wanateseka sana.
Mm.
Kuna huyu mama ambaye anatoka Ukambani, amelala kwa kitanda, hajawahi fanya kazi,
Mm.
ako side za Germany.
Si at least mzee, si uache mi nikuache huu uondoke baadaye, juu mi naogopa huku peke yangu kwa msitu peke yangu.
Niache kuwa na imani, kuwa na imani, maana nilishakutengeneza.
Usipokuwa na imani na usipofanya vile ambavyo nakuambia mjukuu wangu, maana naona kitakuwa ngumu sana.
We.
Ndiyo, amini vile ambavyo nakuambia.
Okay, mzee mi nimeamini, haina shida.
Umeamini na kuwa mtu ambao unaomba sana, maana unaona ile mission ambayo mlikuwa na Senior Dave mlimfurahisha sana, mlinifurahisha sana na mjukuu wangu BonVee na wale watu ambao mlikuwa na wao pale na wale mabodyguard ambao niliwashusha.
Nimeamini. Amen. Amen.
Mlifanya kazi ambayo ya kupendeza, na muendelee na huyo moyo. Na hapa nje watu ni wengi wanasumbuka, wasaidie, hili ndio mambo itakuwa salama.
Amen.
Naomba kuondoka hapa.